Umakini kuhusu hii mechi ili tukapate matokeo. Tusije shehe tukipigwa tena tano ni aibu. Tunaweza tukapoteana. Umeelewa? Lakini sisi swala la fujo kwanza, wana Simba tuna historia hiyo, nilishazungumza. Na hatujawahi kufanya hivyo tangu Simba ianzishwe. Hakuna kiongozi aliotolewa kwa mikwaju, hakuna kiongozi wanajiuzuru mwenyewe. Watu wanakwambia tu bwana, sisi tunatoa fact. Bwana, umepewa timu ilikuwa hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Sasa wewe unajionaje? Jitathmini. Yeye mwenyewe ndo anaona bwana, kiatu changu hakitoshi, anakaa nini? Anakaa pembeni. Lakini hilo swala nilipofika nilipata taarifa kuna mapolisi hapo walikuja, lakini mwisho wa siku nikampigia mkurugenzi wangu, nikampigia nani na meneja wangu, bwana hapa kuna moja mbili tatu. Wakaniambia wewe usikimbie, wewe kaa, kama kuja kuchukua waje kuchukua, wasikilize wanafanya nini, wanasemaje. Lakini mimi siwezi nikafanya nini, siwezi nikawakimbia mapolisi kwa sababu sina kosa nililofanya, sio mwizi na sijaiba na sina historia ya nini ya wizi. Kwanza mimi ni mwalimu, umeelewa eh? Mimi ni mwalimu by professional kabisa, physics na hesabu, crash program ya kwanza, umeelewa, ya marehemu Lowassa na Mr. Jakaya Kikwete. Sisi ndo wa kwanza tunaenda kuzifungua shule 2006 2007. Umeelewa? Nimefundisha Lushoto miaka 12. Kwa hiyo sina kacha hiyo, mimi ni mzazi. Naelewa jinsi ya kulea watoto. Hichi ninachokiongea kama nisingekuwa mwalimu nisingeweza kukiongea. Na inawezekana ile kauli niliyoitoa ili matokeo yapatikane, au saa nyingine ni mwastua wao, jamani, kama mnaona matokeo hapa kinaenda kutokea kile kile kilichotokea tarehe 5, hey, basi msije uwanjani. Inawezekana ikawa mimi ndo mkombozi wako, yani kidini. Kidini Mwenyezi Mungu anakuambia chochote ninachokupa sema alhamdulillah na nishukuru. Umeelewa? Wewe Mungu anaweza akakunyima hela, mimi naweza kukwambia unaweza ukapewa ahadi ya hela, bwana kuna milioni 2 njoo uchukue. Umekwenda kule ile milioni 2 umeikosa, shehe usilalamike, useme oh, Mungu mimi ananionea mbona sijapewa milioni 2. Shukuru Mungu bwana, alhamdulillah Mwenyezi Mungu hichi kilichotokea hapa. Nashukuru. Wewe ndo mtoaji na wewe ndo nini mchukuaji. Inawezekana ile milioni 2 ungepewa ndio ingekuwa chanzo cha umauti wako. Unajuaje yule aliyokupa, labda kama kuna watu, kuna majambazi pale wanatoka wanakukaba, wanakuwekea bunduki kichwani na kupiga bunduki ya kichwa, wanachukua hela. Kwa hiyo kukosa ile hela wewe tayari ushafanya nini? Ushaokolewa. Kwa hiyo ninakuwa shukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo hata viongozi wangu wanatakiwa wanishukuru, sio kunitafutia sijui nini, sijui nani, maaskari waje wanikamate sijui nini, hapana.
Na una imani kwamba
Umeelewa? Kwa sababu lengo na sina, yani nina imani kabisa. Inawezekana ikawa sio viongozi, labda vijana wenzangu wa pale pale kijiweni, kutokana na hii trending yangu, au kuna mtu pembeni sasa akaona yeye hapa hapa nichukulie gepu hili la kufanya nini. Ni vitu vya kwa viongozi kufanya kitu kama hicho hawawezi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi au mapolisi, kama kweli jana walikuja, kama taarifa niliyoipata, basi waje pale pale kijiweni, mwa atanikuta tu mimi nipo.
Waje ofisini kwako.
Thanks a lot.